Kaa katika uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutulinda, kututunza na kutuleta nyumbani mwake kuanza siku na Bwana. Na tunaendelea na kichwa chetu kinachosema tujifunze kusubiri ahadi ya Mungu. Tujifunze kusubiri ahadi ya Mungu. Neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 65 mstari wa 21 hadi 24 unasema hivi. Isaya 65 21 hadi 24. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 24 anasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Hizi ni ahadi ambazo Mungu anawaahidia wamchao. Ni ahadi ambazo Mungu anawapa wale wanaomtegemea. Ni ahadi ambazo Mungu anawapa wale wanaomtumikia. Ni ahadi ambazo Mungu anawapa wale wanaomwamini. Anasema ya kwamba watajenga nyumba, watakaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Kuna watu ambao unakuta wanataabika, wanahangaika, wanajenga, wakimaliza wanakufa. Lakini Mungu anasema sivyo kwa watu wangu ambao watakuwa wamekaa katika kusudi langu, ambao watakuwa wameliamini jina langu na kuishi katika mapenzi yangu. Anasema ya kwamba hawatajenga akakaa mtu mwingine kamwe, hatajenga akakaa mtu mwingine. Anasema ndani yake hawatapanda akala mtu mwingine, maana kama siku za mti zilivyo ndivyo siku za watu wangu zitakavyokuwa, watafurahia kazi ya mikono yao. Haleluya. Kwa maneno mengine, kuna ahadi ya kupewa maisha marefu ya kuishi hapa duniani, lakini sio maisha marefu ya kuishi hapa duniani tu, ni maisha marefu yenye furaha, yenye baraka, maisha marefu ambayo unafurahia kazi ya mikono yako, ambayo Mungu atakupa matunda nayo yale, atakupa kujenga na kuishi ndani yake, atakupa kufurahia maisha. Hizo ni ahadi za Mungu ambazo anaahidi watu wake. Sasa shida ni kwamba watu wanaposhindwa kuvumilia na kusubiri ahadi za Mungu, wanajikuta wamejichanganya na dunia kwa kukata tamaa. Kwa hiyo wakati mwingine zile ahadi za Mungu zinafunikwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kusubiri ahadi ya Mungu, maana ahadi za Mungu ni kweli na ahadi za Mungu zinatimia. Ahadi za Mungu ni kweli na ahadi za Mungu zinatimia. Anasema hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobakiwa na Bwana. Kwa hiyo hawatafanya kazi alafu wasione kipato. Hawatafanya kazi alafu adui achukue pesa yao. Maanake hata wakikuletea chuma ulete, no, hawatakuweza. Hata kama watakupa tabu ni kitambo tu, lakini ahadi ya Mungu itatimia kwako. Haleluya. Na sio kwako tu, anasema mstari wa 23, hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Haleluya. Na watoto wao pamoja nao. Hautabarikiwa wewe peke yako alafu watoto wako wakaachwa. Hapana. Mungu akikubariki anakubariki na uzao wako. Mungu akikubariki anakubariki na nyumba yako. Mungu akikubariki anakubariki na wale wote ambao ni wa kwako. Ndio maana anasema na watoto wao. Tunapojifunza kusubiri ahadi ya Mungu bila kukata tamaa, bila kurudi nyuma, bila kumsahau Kristo, siku ya Mungu itafika na tutapokea ahadi zetu. Mstari wa 20 anasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Mungu anaona ndani ya nafsi zetu. Kabla hujajua nini unachotaka kumwambia Mungu, Mungu anajua. Kabla hujafikiria, Mungu anajua. Kile unachokitamani Mungu anakijua. Kabla hata hujamwambia Mungu naomba ulinzi, Mungu anajua unataka ulinzi.
Haleluya! Kwa hiyo yeye atatimiza ahadi zake. Kitabu cha Hesabu, Hesabu ule mlango wa 23 mstari wa 19. Hesabu 23:19. Neno la Mungu linasema hivi. Hesabu 23:19. Neno la Mungu linasema hivi katika mstari wa 19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atakulinda, atalitenda. Ninataka kukazia mistari tuliyosoma ya kwamba kama Mungu amesema hautajenga nyumba aishi mtu mwingine, hakika Mungu sio mtu aseme uongo, itakuwa. Amesema hautataabika bure, utafanya kazi na utapata kipato na utafurahia matunda ya kazi ya mikono yako. Amini kwamba Mungu sio mtu aseme uongo. Na ukiamini ya kwamba Mungu sio mtu aseme uongo, ahadi zote zilizoahidiwa zitakuwa kwako na watoto wako. Haleluya. Ni wewe tu kuamini. Hata kama watu watakuwa wanakushangaa, wewe achana nao. Unachojua iko siku Mungu atatimiza ahadi zake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Nyakati ya Kwanza mlango ule wa 16 mstari ule wa 34. Mambo ya Nyakati ya Kwanza ule mlango wa 16 mstari ule wa 34. Neno la Mungu linasema hivi: Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni kwa nini tumshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu fadhili zake sio za leo tu, fadhili zake sio za kesho, fadhili zake sio za jana. Mungu akikufadhili, maana yake anakupa mahitaji yako yote. Kama mtu akimfadhili mtu, anampa kila kitu anachotakiwa kupata kama mtu mwingine. Je, Mungu akikufadhili sio zaidi? Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuishi maisha ya shukrani ambayo Mungu akitutazama anaona kwamba tunamuishia, tunamkimbilia, tunaona ukuu wake, tunaona fadhili zake, ili yeye atufadhili na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitufadhili atatupa mahitaji yetu, atatupa ulinzi, atatupa afya njema, atalinda watoto wetu, atalinda vipao vyao, atatupa amani. Maana ni kwa nini? Kwa sababu yeye ametufadhili. Vitu vyote viko mikononi mwake, hakuna kilichoko kwenye mikono yetu. Kama tukiamini ya kwamba kila kitu kiko mikononi mwa Mungu, tutavipokea sawa sana ahadi zake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuishi maisha ya imani tukingojea ahadi ya Mungu aliyotuahidia. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12. Kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 12 na ule mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Mwanzo 12:1 hadi 3. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mungu akikufadhili anawafanya wengine wote waone baraka ya Mungu katika maisha yako. Anamwambia nitakubariki, na atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Kwa hiyo kazi ya kupambana na adui sio ya kwako. Abrahamu anaambiwa atakaye kulaani nitamlaani, sio yeye Ibrahimu. Yeye hana kazi na huyo adui yake. Mwenye kazi na huyo adui yake ni Mungu. Haleluya! Kama Mungu ndio mwenye kazi na huyo adui yake, yeye hana shida wala hataki kuhangaika na maisha mengine ya kutafuta nani anayenisumbua. Anatakiwa atulie, asubiri ahadi ya Mungu aliyomwahidia. Wapambane, wafanye wanachofanya, lakini mwisho wa siku anajua watagonga mwamba, maana iko ahadi ya Mungu kwake na ni lazima itimie. Mungu alipotaka kukomboa ulimwengu aliamua kumtoa mwana wake Yesu Kristo afe msalabani, Na Yesu alipovalishwa mwili wa kibinadamu, alitamani, alifika mahali akachoka, akafika mahali akaumwa kama mwanadamu, akafika mahali akaogopa yale machungu aliyokuwa akipigwa, akionewa, akidhalilishwa kama mwanadamu, akataka kurudi nyuma, akamwambia Mungu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini kwa kuwa kulikuwepo na ahadi ya Mungu ya kukomboa ulimwengu, Mungu ilikuwa ni lazima atimize kupitia mwana wake Yesu Kristo. Kwa ahadi zote za Mungu lazima zitimie. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi zote za Mungu ni lazima zitimie, na Mungu hawezi kuacha ahadi zake zisitimie. Wapendwa katika Bwana, tujitahidi kusimama imara katika imani, tukimngojea Kristo kwa uaminifu atimize ahadi zake alizotuahidia, na hakika tutapokea, maana yeye ameshasema, nikisema nitatenda. Tusimame tukaombe. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwenyewe kunifaa. Yesu, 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 nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuje. Yesu, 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 nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako Bwana, tunalimidi jina lako, tunalitukuza jina lako. Rehema na msamaha juu yako Bwana, rehema zako e Bwana, tunaomba rehema zako, tunaomba msamaha wako, tunaomba utakaso wako. Sisi ni wanadamu tu, lakini wewe Bwana waweza kuisha nafsi zetu ukatufanya kuwa wapya kila inapoitwa leo, katika jina la Yesu. Tunaachilia siku hii mikononi mwako Bwana, tunaomba siku ikawe ya baraka, tunaomba siku ikawe ya amani, tunaomba siku ikawe ya furaha, tunaomba siku ikawe e Bwana ya ulinzi kutoka kwako. Malaika wako wa ulinzi wakatembee na watoto wako, wakaungane nao katikati ya kila njia watakapokwenda, wakawalinde Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na waachilia mikononi mwako pamoja na kazi zao wanapoelekea makazini. Yesu, nenda nao wanapoenda e Bwana manyumbani mwao, achilia amani Bwana. Mungu, naomba kwa ajili ya watoto wao, wape ulinzi wako katika jina la Yesu. Wewe uliyesema ya kwamba nitakubariki na watoto wako, nitabariki na uzao wako, ya ambayo nakuita Bwana kwa ajili ya uzao watoto wako, wabariki Bwana, watoze Bwana, wainue Bwana, wapiganie Bwana wako ambao wamekata tamaa kwa ajili ya watoto. Yesu, ninakosea baraka zako Bwana ulizoziahidi Mungu zikatimie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya neno lako tunaita e Bwana ponyaji Bwana wa familia katika jina la Yesu. Tupe imani iliyo hai, tupe imani iliyo hai, tupe imani iliyo hai. Ongeza kiwango cha imani kwa kanisa lako Bwana, ongeza kiwango cha imani katika jina la Yesu. Oh Bwana, tuwezeshe tuweze kusimama na kusubiri ahadi zako, tuweze kusimama na kusubiri ukuu wako, tuweze kusimama na kusubiri mapenzi yako kwa jina la Yesu, tukibatilisha kila ufalme wa giza, tukibatilisha roho za mapoza, tukibatilisha nguvu za giza, tukibatilisha roho za kichawi, kila maneno yaliyonenwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Yesu ulisema kwenye kitabu cha Isaya mlango ule wa 8 mstari ule wa 10, Kila shauri litakalofanyika litabatilika, nasi tunabatilisha mashauri ya adui kwa jina la Yesu.
Kuongea na wewe, kukuona mbele za tukuone sifa tunaomba kwa watoto wetu na kuwalinda kuwatunza na kuwaangalia hawa
Tunabatilisha mashauri ya kibinadamu kwa jina la Yesu. Tunabatilisha mashauri ya kipepo kwa jina la Yesu. Tena ukasema kila neno litakalosema halitafanikiwa.
tunaomba kibali ya neema Mungu akawawezesha watoto kwenye wala wasiwabare,
Nasi Mungu tunakusihi maneno yote ya adui yasifanikiwe kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni wa haki Bwana. Endelea kushika watoto wako kwa wiki nzima, endelea kuwalinda, endelea kuwatunza, endelea kuisha kila ambacho Mungu wanakitaka kwenye nafsi zao katika jina la Yesu.
Soma neno lako la soma
Sante Roho Mtakatifu, maana utakuwa pamoja nao. Tunakuja mbele zako Bwana kwa ajili ya sadaka.